Naam, e bwana, moja kati ya habari ambazo sasa hivi zinasambaa huko mitandaoni ni habari ambayo inamuonyesha Poshy Queen akiwa yuko club na akiwa yuko close na mwanaume ambaye bado hajajulikana mpaka sasa hivi. Sasa hii habari bwana imeibua mjadala mzito sana. Watu wamekuwa wanamzungumzia Poshy in a very negative way, kwa sababu bwana ameonekana akiwa na dance, akiwa anampa pesa huyu kijana kama vile yuko close na mtu ambaye hatujajua kama ni mpenzi wake mpya au vipi, lakini tunafahamu kwamba kulikuwa kuna perspective ambayo Poshy alikuwa amejengewa kwenye jamii, ambapo kwa sasa hivi kuna watu wanaanza kusema kama vile ile perspective ambayo watu walikuwa nayo dhidi ya Poshy imekuwa kama vile inashuka au imekuwa imebadilika in a negative way. Umeona bwana, kwa sababu ukimwangalia Poshy kipindi kile yuko na Konde Boy bwana, alikuwa ni anaonekana kwamba ni mwanamke fulani hivi mwenye class, unajua yani mwanamke fulani hivi mwenye hadhi bwana, lakini na vitu vingine kama hivyo. Lakini tokea alivyoachana na Harmonize bwana, kuna wadau hapo wamekuwa wakiona hizi video na wameanza kuona kama vile Poshy amekuwa anajishusha thamani kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tumesha kumuona mara mbili katika Insta story ya watu wa WCB. Mara ya kwanza tulimuona katika Insta story ya Diamond Platnumz, then tukaja tukamuona tena akiwa yuko na Jacinta wanaimba na kucheza nini katika Snapchat ya Diamond. Then baada ya hapo tukaja tena tukamuona Poshy Queen akiwa yupo katika Snapchat ya mtu mwingine wa huko huko WCB, lakini akiwa yuko very close na kaka wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Romy Jons. Nadhani hiyo pia ni moja kati ya habari ambayo tuliripoti. Kwa hiyo wadau wengi sana nadhani watakuwa wanafahamu kwamba Poshy alikuwa anamkatikia miuno Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz. Yule pia vile vile alikuwa ni vice president wa Wasafi Label na pia ni head of music department pale Wasafi Media. Sasa baada ya Poshy kuonekana huko, this time around bwana ameonekana tena yuko klabu na mwanaume mwingine, jambo ambalo page nyingi sana za mitandao zimekuja zikiwa zinamzungumzia vibaya Poshy kuhusiana na hicho kitu ambacho kimeonekana hivi karibuni. Kwa mfano, kuna page hapa bwana wamekuja wameripoti, wameandika kwamba huyu naye tangu atoke kwa Hamo ni kama vile amekuwa wa ajabu, yani amekuwa chipu, sio yule ambaye alikuwa classic kipindi tulikuwa tunamuona mwanzo na Konde Boy. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Poshy Queen bwana ameonekana kama vile ameanza kujishusha thamani baada tu ya kuachana na Harmonize. Kwa hiyo wadau wengi sana wameanza kuona kama vile Poshy grafu zinashuka tofauti na kipindi kile wakati ana date na Konde Boy. Kwa hiyo mpaka hapa inaonyesha kwamba it's official kwamba Poshy na Harmonize it's over, na ndo maana amekuwa yuko free kufanya hivi vitu ambavyo tunaviona sasa hivi, anakata miuno klabu na nini, vitu ambavyo before wakati yuko na Harmonize alikuwa havifanyi. Umeona bwana? Yeah. So ukiachana na hiyo pia vile vile kuna page nyingine hapa kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hebu angalieni hii video mpaka mwisho, dada yenu huku Mrs. Hamo kumbe alikuwa anajizuia vingi kipindi yuko naye. Umeona, kwa kuna watu wameanza kuona kwamba Poshy labda hii ndo tabia yake, hivi ndivyo lifestyle yake ilivyo, lakini kipindi ambacho yuko na Konde Boy alikuwa akijizuia kufanya vitu kama hivi. Umeona bwana, kwa hiyo wadau sasa wameanza ku realize hivyo vitu kwamba Poshy ameonekana akiwa anakata miuno klabu mbele za watu na nini, vitu ambavyo wadau wengi sana wameona kama vile ni mambo meusi. Sasa ngoja nikusomee comments ambazo zimejitokeza baada ya hizo video kuvuja. Umeona? Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwa huyu hapa Mrs. Akili amekuja ameandika kwamba yeye amekuja hapa ametoa maoni yake. Nataka nikusomee comment ambayo huyu bidada amekuja kuiweka. Ameandika kwamba moving on is not for the weak, akiwa anamaanisha kwamba ukiachana na mpenzi wako ku move on sio jambo rahisi kwa watu dhaifu. Umeona? Kwa hiyo ukiachana na mtu kama mlikuwa mnapendana alafu mkaachana, ku move on kama wewe ni dhaifu, lazima inaweza ikakufanya upagawe kidogo ukavurugika. Umeona eh? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwani wameachana kweli? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kama Poshy na Harmonize wameachana kweli. Kwa mtu hapa anaitwa Masho Idi anasema kwamba bwana, ukiwa na star ni kama msanii aliyetoa wimbo mpya akiachwa anafanya promo ya biashara yake. Kama msanii kuutenga wimbo, kama msanii kuutangaza wimbo wao. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini huyu. Kwa mtu mwingine kwamba kiukweli jamani, huyu dada amevurugwa. Alitarajia ndoa kwa Harmonize lakini ameshangaa kuona kijana ameingia mitini. Kwa mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Haya, ukiachana na hiyo kuna peji nyingine nayo pia hapo watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana kazi ipo, kumbe Poshy alikuwa anaficha tu makucha yake kwa Harmonize. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba amegundua kwamba Poshy Kipindi yuko na Harmonize alikuwa anaficha makucha. Sasa hivi hayupo na Harmonize ndo tunaanza kumuona tabia yake jinsi ilivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, pesa za Konde anaenda kutunza hawa watu huko nje. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba pesa ambazo labda alikuwa anapewa na Harmonize Konde Boy, Poshy sasa hivi amekuwa anagawa huku nje. Haya, kwa mtu mwingine bwana, mwenye namba ya Jose Chameleone anipe nimuulize kama Jamila bado analia. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema bwana, huyu dada kwani ni nani? Kwa mtu amesema hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli nilifurahi vile wameachana na Harmonize cause Kajala pekee ndiye anaendana na Harmonize. Wanaitwa TZ Beyonce amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba yeye amependa sana kitu ambacho kimetokea kwa Poshy alivyoachana na Harmonize, kwa sababu anasema kwamba Kajala tu ndiye mwanamke ambaye anaendana na Konde. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, hapo anajiona kama vile ni Queensman, anajiona kama vile all the Queensmen. Kuna mtu amesema kwamba bwana, huyu hakuaga. Okay. Aya, okay. Huyu ameandika comment ambayo haina maadili, nashindwa kuisoma. Kwa sababu kwamba kiukweli hii ni ya kitambo jamani, alihostigi klabu Kenya. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anasema kwamba hii video ambayo inasambaa sasa hivi ni video ya muda sana. Kipindi hicho Poshy alipewa special appearance kwenda kuhosti klabu huko Kenya. Kuna mtu amesema bwana, noma sana kwa kweli. Hiki kitu ninachokiona sikutarajia kama huyu binti anaweza akawa anajiachia hivi. Kwa sababu kwamba bwana, huyu dada kama mbona anajiuza ha bwana, so sasa ndo nini mwanamke anakuwa na vitendo kama hivi? Hebu apambane, afanye kazi zake, aache haya mambo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Rajabu, tunakesha na kukuombea. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, jamaa akijikuta na yeye pia ni mmoja wa the Queensman. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu bwana, kumbe wanaume nao pia wanafanyaga hivi vitu. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. So comments zimekuwa ni nyingi, watu wengi sana wamepata shock kidogo kuona vitu kama hivi, hawakutegemea kuona jambo kama hili liki happen kwa mrembo kama huyu Poshy. Unajua Poshy ni very classic na nini, watu walikuwa wanamchukulia hivyo, hususan kwa kipindi ambacho ana date na Konde Boy. Hawajawahi kudhania kwamba anaweza akaonekana akiwa yuko club akiwa anakata miuno na vitu vingine kama hivyo. So all in all, inaweza ikawa ni business, labda yote haya anayofanya ni pesa ndefu imewekwa mezani kwa ajili ya yeye kufanya hivyo. Kwa hiyo akiwa kama business woman anaweza aweza kabishana na pesa, kwa ameangalia ameona kwamba okay, labda ina maslahi kwake, akaamua kufanya. Kwa hiyo yote yanawezekana, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie unalizungumziaje hili? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.